Twende.
Ndugu waandishi wa habari, tumekutana hapa leo kwa ajili ya jambo moja, kutoa taarifa ya kikao cha halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Songea mjini kilichofanyika tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2023. Kikao cha kawaida cha halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Songea mjini kilichoketi tarehe tajwa hapo juu, kikao kilichoongozwa na mwenyekiti wa CCM wa wilaya ndugu yetu Mwinyi Msolomi. Pamoja na mambo mengine, kikao hicho kiliazimia mambo yafuatayo. Kwa kauli moja, kikao kiliazimia kumpongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa alizozifanya ndani ya uongozi wake kwa awamu ya sita kwa kipindi cha miaka miwili. CCM Songea mjini tunampongeza sana na kumtia moyo kwa shughuli zake hizo zote alizozifanya. Mbili, Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Songea mjini kwa kauli moja ilipongeza serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ulipaji wa fidia za EPZ eneo la Mwenge Mshindo kwa jambo hili lililokuwa limekaa kwa muda mrefu, lakini serikali awamu ya sita imeweza kulimaliza. CCM Songea mjini tuipongeze serikali kwa kutambua mchango wa viongozi wetu kama ifuatavyo. Tunampongeza sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na wa pili tunampongeza Mheshimiwa mbunge na waziri Daktari Damas Daniel Ndumbaro. Mtu wa tatu tunayempongeza mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas, naye ni mchapakazi sana. Lakini mtu wa nne tunampongeza Mheshimiwa mkuu wa wilaya ndugu yetu Kapenjama Ndile, na wa mwisho tunayempongeza kwa jambo hili la EPZ ni Mheshimiwa diwani wa Mwenge Mshindo Osmund Kapinga. Mwisho, pongezi nyingi kwa viongozi wote wa CCM wilaya ya Songea mjini wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM ndugu yetu Mwinyi Msolomi. Azimio la tatu, halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Songea mjini imeazimia kata na matawi yote yaliyoko Songea mjini kufanya tathmini juu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa CCM kwenye maeneo yao, namna ilivyotekelezwa kwa asilimia ngapi. Zoezi hili la tathmini lifanyike haraka ndani ya miezi mitatu liwe limekamilika na kuwasilisha ofisi ya CCM wilaya taarifa zote. Ndugu waandishi wa habari, mwisho kabisa, Chama cha Mapinduzi Songea mjini tunaendelea kuwakumbusha wananchi na wanachama kuendelea kuchapa kazi, na hasa msimu huu wa kilimo tuzitumie vizuri mvua zinazoendelea kunyesha ili tuzipatie mavuno bora. Asanteni kwa kunisikiliza. Imewasilishwa na mimi katibu mwenezi. Kweli kuna uhaba wa mbegu, lakini kutokana na kuwasiliana na wahusika na maafisa ya kilimo wa mbegu, na hiyo imetokana na uhaba wa mbegu kwa sababu ya wakulima Songea safari wamelima kilimo wengi sana, wamelima hususan ukienda huko vijijini mashamba yote yameshaisha, tofauti na mwaka jana, tofauti na mwaka juzi. Kwa hiyo kiwango cha wakulima safari hii mkoa wa Ruvuma au wilaya Songea mjini kimeongezeka. Kwa hiyo lazima uhaba wa mbegu utokee, na nafikiri karibuni utakuwa umerecover.